Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club akiwa bingwa mtetezi wa Ngao hii ya Jamii kwa mwaka 2022, ambapo Yanga siku ya leo wameweza kukutana na masimu wao ambao ni Simba Sports Club, mchezo wa fainali Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Mchezo huu wa fainali ya Ngao ya Jamii umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023, na mikwaju ya penati ndiyo ambayo imeweza kuamua Simba Sports Club kuweza kulibeba kombe hili la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Ifahamike katika dakika 90 tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Yanga ziliweza kutupa moja ya mchezo safi sana, lakini kwa upande mwingine Yanga waliweza kutengeneza nafasi na nafasi hizo hazikuweza kuzaa magoli kwa upande wao, na klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza nafasi na nafasi hizo katika dakika 90 hazikuweza kuzaa magoli ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na ndipo ilipofikia wasaa wa kupiga mikwaju ya penati na golikipa Ali Salim Totoro akaweza kuibuka man of the match. Hii ni mara baada ya kudaka penati tatu katika penati nne ambazo Yanga Sports Club wameweza kuzipiga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa michezo umeweza kukubali kipaji ambacho ameweza kukionyesha Mtanzania Ali Salim, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment katuambie katika 100% siku ya leo golikipa Ali Salim unampa asilimia ngapi? Ifahamike mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, ambapo katika mikwaju ya penati tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikianza kupiga mikwaju ya penati, na mkwaju wa kwanza wa Simba ulipigwa na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin aliweza kupata mkwaju huo. Yanga Sports Club mpigaji penati wa kwanza alikuwa ni Stephane Aziz Ki, ufunguo ukaanza kupiga penati na Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga penati ya kwanza, lakini penati ya pili ya Simba ilipigwa na Ntibazonkiza akaweza kuikosa penati hiyo, huku kwa upande wa Yanga penati ya pili ikipigwa na Ucho akaweza kuikosa penati, na penati ya tatu kwa upande wa Simba ilipigwa na Moses Phiri Jenerali na kuweza kuukosa mkwaju wa penati, huku Pacome Zouzoua mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga aliweza kupiga penati na kuweza kukosa penati hiyo. Penati ya nne kwa upande wa Simba Sports Club ilipigwa na Will Esomba Onana na Will Esomba Onana akaweza kuscore penati hiyo. Huko penati ya nne kwa upande wa Yanga ilipigwa na Yao Attohoula, fullback ambaye alikuwa na mchezo mzuri, lakini fullback huyu aliweza kukosa mkwaju huo wa penati. Na penati ya mwisho ya tano ya Simba ilipigwa na Jean Othos Baleke na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao, na ni mkwaju wa tano ambao ulikuwa ni mkwaju wa mwisho kwa upande wa Simba. Kwa hiyo tunaona Simba walipiga penati tano na kuweza kupata penati tatu, na penati hizo zikaifanya Simba kuweza kuibuka mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023, huku Yanga wao wakipiga penati nne na kupata penati mbili. Kwa hiyo walishindwa kupiga penati ya tano kwa sababu tayari Simba walikuwa wameshamaliza kazi. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club kuweza kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara kupitia mitandao yake ya kijamii, basi ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata. Kisha kwa chini Manara akaweza kukubali mziki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kwa upande mwingine ameweza kufurahia jinsi ambavyo mchezo huu umeweza kuchezwa, kwa sababu timu hizi zinapokutana basi wanatupa moja ya mechi safi sana. Manara anasemaje? Anasema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata. Kisha akaandika hivi: football na penati hazina wenyewe, akimaanisha kwamba mpira na penati hazina wenyewe. Akaandika hivi: hongereni Makolo. Hapa ni Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza ameweza kuisifia klabu ya soka ya Simba kuweza kubeba lile kombe la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo Manara amewaambia hongereni Makolo, Akimaanisha hongereni Simba Sports Club, hakika asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo Manara kwa upande mwingine ameweza kukubali kwamba Simba ni mwashindi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara kwa mara ya kwanza amepongeza Simba Sports Club kwa kuweza kufanikiwa kutoa ngao ya jamii kwa mwaka 2023. Asiyekubali kushindwa si mshindani, nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo Simba ndio hivyo wameweza kuonyesha nyota yao mapema kwa kuanza kwa kutoa kikombe. Shuka eneo la comment kwa kile ambacho amekisema Manara. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa